Aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Kongwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ndugu Job Yustino Ndugai amefariki dunia Agosti 6 mwaka huu akiwa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali baada ya kuugua ghafla. Kifo chake kimetangazwa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani jijini Dodoma. Ndugai amewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 17 mwaka 2015, nafasi ambayo ameihudumu hadi Januari 6 mwaka 2022, na ndipo alipojiuzulu na kuendelea kuwa mbunge wa jimbo la Kongwa, nafasi ambayo ameendelea kuitetea kwa kuchukua fomu tena mwaka huu ambapo ameshinda kwenye kura za maoni. Ndugai ambaye amezaliwa Januari 22 mwaka 1960 alishinda kura za maoni za ubunge kwa jimbo la Kongwa kwa kupata kura 5690 kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Pamoja na kuwa kifo hakina hodi, hakina taarifa, lakini kifo chake kimekuja ghafla sana. Pamoja na kwamba kifo hakina taarifa, kifo hakina muda na kifo chenyewe huja pasina mtu kutarajia. Lakini kifo cha Job Yustino Ndugai kimetokea ghafla sana, kwa maana hata taarifa zake za kuugua zimeripotiwa kuwa ameugua ghafla sana, yani kwa muda mfupi na kisha kufariki dunia. Watu wengi tunaamini vifo vya ghafla huwa vinatokea hasa pengine inapotokea ajali, vifo vinatokea hivyo vinaitwa vifo vya ghafla. Lakini mtu ambaye anaugua kwa muda mfupi na kisha kufariki, vifo hivyo huwachukua watu simanzi kubwa, kwa sababu huwa ni ghafla kweli kweli, kwa maana watu wanajiandaa kumfanyia matibabu makubwa, lakini ghafla wakati wakiendelea kumfanyia vipimo na taratibu za kumwangalia kwamba anaendeleaje, mtu tayari anaaga dunia. Kwa hiyo taarifa za aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ziko hivyo. Msiba mkubwa wa taifa ni msiba mkubwa kwelikweli wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, ukizingatia yeye ndiyo pia alikuwa mwanachama wa chama hicho nchini Tanzania. Lakini pamoja na kuzungumza mambo yote kwamba kifo kimekuwa cha ghafla sana, kifo kimetokea pasina kutarajia, ni kweli, lakini yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa maana sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na daima kwake tutarejea. Tuliumbwa kwa udongo na tutarejea kuwa udongo. Hii ni Sky4 Media.